Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema na amani iwe nanyi nyote katika
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Baba Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Askofu Mteule Baba Henry Bichamungu, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ndugu zangu mapadre, masista, shemasi, waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Imekuwa ni siku ya furaha kwetu sisi waamini wa Kinyerezi kupewa neema ya kusimama mbele ya Mungu siku ya leo kumshukuru kwa kazi ya aliyotuwezesha kufanya ya kujenga kanisa letu, na sasa tunataka kumsihi aweze kupokea sadaka na majitoleo yetu. Tumwombe sasa mwakilishi aliyejiandaa kutupa historia fupi ya maendeleo ya ujengaji wa kanisa letu aweze kutupa utangulizi huo. Karibu ndugu Herman Kesi.
Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ifuatayo ni taarifa fupi ya ujenzi wa kanisa la Mtakatifu Bonaventura Kinyerezi. Ujenzi wa kanisa hili ulianza rasmi tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2010 chini ya usimamizi wa Padri Francis Mumburi aliyekuwa paroko wa parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, ambayo ni parokia mama ya parokia hii. Baada ya kutangazwa kuwa parokia tarehe 25 Disemba 2012, paroko wa kwanza Padri Christopher aliunda kamati ya ujenzi na kuipatia jukumu la kusimamia ujenzi wa kanisa hili. Kamati hii iliongozwa na Bwana Herman Kesi kama mwenyekiti wa kamati. Gharama za ujenzi wa kanisa hili ni kama ifuatavyo, na zote ni kwa shilingi za Tanzania. Hatua ya kwanza ilihusisha maandalizi ya awali ambayo ni pamoja na kusawazisha eneo, kutengeneza michoro na kupata vibali vya ujenzi. Michoro ilifanywa na wasanifu kutoka kampuni ya RONG Art Consultants Limited na wahandisi wa kampuni ya SOU Consult zote za Dar es Salaam. Baada ya maandalizi hayo, kazi ilianza kwa kuweka msingi na kunyanyua kuta na kuezeka. Awamu hii iligharimu shilingi milioni 610. Na hatua ya pili ilihusisha uwekaji wa milango, kununua viti, kuweka mfumo wa umeme, maji, rangi, kuweka sakafu ya granite na kuweka dari la kisasa ambavyo viligharimu shilingi bilioni 1,250,000,000. Na hatua ya tatu ilikuwa ni kuwekwa kwa samani, mapambo, vituo vya njia ya msalaba, viti vya kudumu, kuweka uzio na kuta, taa za nje na vigae paving, ujenzi wa ofisi, mfumo wa sauti na kengele. Jumla kuu ya ujenzi wa kanisa letu umegharimu shilingi bilioni 2,847,000. Ni furaha yetu kubwa kukukaribisha Baba Askofu Mkuu, wewe mchungaji wetu, ulifungue na kulitabaruku kanisa hili na altari. Karibu sana Baba.